Nichukue fursa hii kuwapongeza sana nyie mlioshinda. Kwa hakika kazi mlioifanya ni kubwa, kwa maana mmeendelea kuifanya nchi yetu iwe kwenye ramani nzuri ya michezo. Kama alivyosema mwenyekiti wetu hapa kwamba mlikwenda wachache, lakini kwa uchache huo mmeturudia na medo ya goldi, mmeturudia na nyingine ya silver. Kwa kweli ni kazi kubwa sana, na sisi tuna appreciate kwa hicho mlichokifanya. Mwenyekiti, nilipokuja kwenye michezo yenu ya mkoa nilisema hili na nitalirudia kwamba ni kweli mambo yale ya kizamani tumeachana nayo, ya kwenda na mchezo, ya kwenda kushiriki kwenye michezo ili mradi tu tunakwenda kwa kujuana, kufahamiana na vitu kama hivyo. Ni kwamba tumeelekezana na Baraza la Michezo linasimamia hilo kwamba sasa kwenye michezo ya kimataifa tutapeleka watu ambao wanajimudu, tutapeleka michezo ambayo kwa kweli ina uwezo wa kwenda kutuletea ushindi. Hata mwenyekiti, kwenye sera ambayo tunaifanyia marekebisho sasa hivi tumependekeza hivyo kwamba sasa tunataka tutenge kwa kweli tuwe na michezo ya kushindana kimataifa, tuwe na michezo ambayo tutaendelea kupambana hapa ndani mpaka pale itakapofikia kwenye level hii ya kushindana kimataifa. Na majaribio yetu ya kwanza tuliyafanya wakati mnakwenda Burundi. Tulipanga michezo yote ya kwanza mpaka ya mwisho tunavyofikiria sisi. Sasa ile tulioichagua mitano ndio ilikuwa the best kwa wakati ule, na tutaendelea kufanya hivyo. Yeah. Kwa hiyo nilipokuja wakati ule niliwaahidi, niliwaambia kama mnafanya vizuri kweli mtakwenda kuwakilisha nchi. Na kwa kweli mlifanya vizuri, na kwa kweli mlikwenda kuiwakilisha nchi. Tunaendelea kutoa ahadi hiyo hiyo kwamba watakaotuwakilisha sasa, unajua tumechoka sana. Tumechoka sana kwamba tunakuwa kila siku tunakwenda tunafanya vibaya, tunakwenda tunafanya vibaya. Ni lazima tufanye tathmini ya kutosha sana, kwani hatuwezi kufanya vizuri kwenye michezo mingine. Tunaweza kabisa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuwatia nguvu kwamba endeleeni kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini fanyeni kazi kwa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba timu zetu hizi zinakuwa vizuri, ili tutakapowapa fursa ya kwenda kuiwakilisha nchi, basi muende mkaiwakilishe nchi hii vizuri sana. Lakini vile vile nimefurahi kuona programu zenu, mmesema kwamba mwezi wa 7 mtakuwa na mashindano mengine yenye sura ya kidunia. Tulivyokubaliana na baraza na katibu anasimamia yuko hapa, ni kwamba hata timu tunazotaka zishiriki kwenye michezo ya kimataifa ni lazima pia ziwe zimecheza michezo ya kimataifa ndani. Hamwezi kwenda kwenye michezo ya kimataifa kushindana wakati hamjawahi kuwa hata na international games ndani kwenu. Sasa na hili lenyewe pia limenivutia, na mimi ninaahidi kwamba mimi na katibu mtendaji wakati huo tutakuja sana kwenye michezo hiyo, tuone mashindano hayo, tuone jinsi ambavyo tunaweza tukashirikiana. Ni jambo jema sana.